Bana DCC, wanyama wanahangaishwa na foreigners. Hao wa refugees wako Dadaab hapa. Na mimi nimesikia UNHCR iko hapa. These are the people who are killing our animals na wanafanya biashara. Nyama ya twiga inaenda Dadaab. And we are all watching. Why? Hao watu wakirudi kwao, mtakuwa na nini? Why are you accepting these people to finish your resources? Why? I think it is the responsibility of every responsible government officer here. Na hii NGOs mko naye hapa, mko hapa, to make sure that hakuna mambo ya privileging of resources ya Kenya kwa namna ambaye haiwezi kusaidia wananchi kwa jumla. We have cases of these people coming from refugee, wako na magari, sijui, I don't know, somebody has to tell me, UNHCR, hii watu wanakubaliwa kutembea vile wanataka Kenya mzima, and they do illegal poaching and businesses. Hata kama ni wa Somali, hatukai kwa huko Somalia. I'm also a descendant of Somali, but I will not go to Somalia. I am a Kenyan. So hawa watu kama wanafanya uhalifu washikwe mara moja. Now they belong to that camp, inaitwa Dadaab camp, na wakae huko. UNHCR, I know you are a UN entity, lakini UN does not support environmental degradation or illegal means ya ku degrade environment.